Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Majina yangu ninaitwa Pendo Florence Kombe, ni mwanzilishi wa taasisi ya Love and Hope Foundation. Taasisi yetu sisi inatoa elimu kwenye jamii, watoke kwenye mtizamo hasi waingie kwenye mtizamo chanya. Lengo kuu ni kuwakwamua vijana watoke kwenye kuwa tegemezi waweze kuwa wanajitegemea wenyewe, lakini pia wamama wajane tunawafundisha ujasiriamali kama batiki, kupamba kwenye kumbi za sherehe, kupika keki, kuipamba keki, na pia hata watu wenye ulemavu tuko nao, tunawafundisha. Watoto wenye mazingira hatarishi, yani mazingira magumu tupo nao. Lakini pia taasisi yetu sisi inafanya kazi kwa upana mkubwa, na tunawakaribisha wamama wote waweze kushirikiana na sisi waweze kujikwamua kiuchumi. Leo hii ambao ni siku ambayo tumezindua mafunzo haya rasmi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Tumeweza kutembelewa na Global TV, kwa mambo yetu yatakuwa vizuri. Kwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2020, tumeona tuzindue mafunzo haya, na pia Mungu ni mwema, yamefanikiwa vizuri kabisa. Wamama wamejitokeza kama unavyoona. Kwa tunaamini baada ya kutoka hapa tutakuwa na stage nyingine. Wamama wote nawakaribisha Watanzania wenzangu, karibuni tuweze kufanya kazi pamoja. Lakini pia nina wito kwa mama ambao wamezaa watoto ambao wana ulemavu, wasiwafiche, wafunue watoto wao waonyeshe, ili watu waweze kufanya ni kuwasaidia. Tupo watu kama sisi kwa ajili ya kuwasapoti na kuwasaidia. Kwa nawakaribisha Tanzania wenzangu tufanye kazi pamoja, wa mama tusikate tamaa, wa baba wasikate tamaa, watoto tuweze kuwafundisha maadili yanayowapasa ili kuweza kuepuka watoto wa mitaani. Lakini pia nimshukuru pia Rais wetu Mheshimiwa Magufuli, ameweza kuwa na sisi bega kwa bega, viongozi wa wilaya ya Ilala, lakini pia viongozi wote kuanzia Kinondoni, Temeke, Kigamboni tumekuwa nao bega kwa bega. Lakini pia hata viongozi wa serikali za mitaa yetu tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Pia hata na jeshi la polisi tumefanya nao kazi vizuri kabisa. Na pia Global TV nawapongeza kwa sababu nyie mpo vizuri na tunapenda kufanya kazi na nyinyi pamoja, maana mnafanya kazi vizuri kwa uaminifu hali ya juu. Napenda Watanzania wote, naipenda Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu, Mungu bariki wabunge na mawaziri, bariki viongozi wetu mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa mpaka kata na serikali za mitaa, lakini pia Watanzania wote na wabariki wote. Nasema asante sana.
Kwa majina naitwa Asia Omar Tishi, ni mtumishi wa serikali na pia nimemwakilisha mkuu wa wilaya kutokana na majukumu wilaya ya Ilala. Kutokana na majukumu, kama mnavyojua tumetoka kwenye uchaguzi, wapo kwenye mambo ya kuapishwa, nadhani wanajua mama. Jambo la kwanza nampongeza Pendo, alipoanza hii ujasiriamali alikuja serikalini tukampa ushirikiano wa dhati, na kwa kweli tunampongeza na tunashukuru sana, ameweza kuwainua kina mama. Wakina mama msichoke. Kina mama fanyeni kazi, kina mama ujasiriamali ni mzuri, ila pia mnatakiwa mfanye kazi hata kwenye minada katika hii mitaa yetu. Kwa ila kinachotakiwa uwe na kitambulisho cha ujasiriamali. Ukishakuwa nacho kile, popote unafanya kazi. Kama unavyoona tamko la rais wetu Magufuli, natakiwa wanawake tujikwamue kiuchumi. Kwa hiyo hata Pendo tunashukuru kwa hili, na pia tunaomba uwasaidie kina mama. Kuna mikopo ya serikali, wewe ndo utakuwa kiongozi wao, unajua kuunda makundi na kuwasaidia pia jinsi ya kupata ile mikopo. Nashukuru sana.
Naitwa Hazamda Salum, Nimejitokeza leo katika uzinduzi katika ofisi za kina ya Dada Pendo kwa ajili inayozindua masuala ya ujasiriamali. Nimefurahi kwa kweli kuungana na wenzangu na kuangalia vitu mbalimbali vinavyozalishwa katika taasisi hii. Na pia napenda kuwashauri akina mama wenzangu wajitokeze kwa wingi, waje kuja kufanya kazi hizi za ujasiriamali mbalimbali kama vile utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa pilipili na vitu vingine vingi vinavyofanyika na akina mama. Karibuni sana, na natoa pongezi kwa Dada Pendo kwa kutoa ushirikiano kwa akina mama wote na kuwasaidia na kuwainua wakina mama. Asante sana.
Kwa majina naitwa Alice Gataya. Ninapenda kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya shughuli ya leo, kwa ajili ya hili tukio muhimu kwa ajili ya mama wajasiriamali. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Dada Pendo kwa kushirikiana na wanawake katika kuwainua kiuchumi. Wanawake wamejifunza vitu mbalimbali, ujasiriamali, namna kujiinua, kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinawasaidia kuinua uchumi wa maisha yao. Ni jambo ambalo wanawake wengi wakijifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali zinaongezea kipato kuliko kutegemea kitu kimoja. Anakuwa na biashara tofauti tofauti, anatengeneza vitu mbalimbali, sabuni, pilipili na bidhaa mbalimbali ambazo tumefundisha siku ya leo. Kwa kweli siku ya leo tumefaidi vitu vingi na nadhani kila mama ametoka hapa anaweza kufanya mambo makubwa ambayo yatamjenga na amemfanya kuwa jasiri kwamba mahali popote wanawake tunaweza. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu katika hilo kwamba mama wote tumepata vitu vipya na tumefurahia kwa kweli hii alfa ya leo.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.